بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia babu man hazala bishay'in fihi dhikru Allah au al-Qur'an au ar-rasul. Babu man hazala bishay'in fihi dhikru Allah أو القرآن أو الرسول، أي باب بيان حكم من فعل ذلك. Mlango unaobainisha hukumu ya mtu anayefanya mzaha na istihza na chochote kile ambacho ndani yake muna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, au akafanya mzaha na Qur'an au Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hazala, alhazlu almuzah ضد الجد. Hazl ni mzaha, fanya mzaha na chochote kinachofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu hadha albab kitab التوحيد بيان حكم من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو الرسول صلى الله عليه وسلم، وأنه كفر مناف للتوحيد. Hapa tubainishiwa hukumu ya mwenye kufanya mzaha na chochote ambacho ndani yake muna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala au Qur'an au Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwa kitendo kama hiki ni kufur inayomtoa mtu katika Uislamu, ambao ni kinyume na tauhid. Hili jambo ambalo tutalizungumzia leo ni jambo kubwa sana, lakini wallahi katika asri tunaoishi sisi leo, wengi katika watu waingia katika mlango huu bila kujua. Wengi sana, wengi sana waingia katika mlango huu wa kufur bila wao kujua. Qala wa qawli Allah ta'ala, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, au wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Na ukiwauliza sawa, wala in allamu lamu alqasam, yani wallahi lau kama utawauliza hao watu wanasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa tukipiga porojo na kucheza tu, tulikuwa tufanya mzaha. Wala in sa'altahum, alkhitabu linnabi sallallahu alayhi wasallam, ay sa'alta haula'i almunafiqin an istihzaihim bika wa bilquran, ukiwauliza hao wanafiq, ambiwa Mtume sallam kuhusu istihza walioifanya Kwako wewe na Qur'an, la yaqulunna mu'tadhirin, watasema katika hali ya kutoa udhuru, inma kunna nakhudhu wa nal'ab ولم نقصد الاستهزاء والتكذيب, hatukukusudia sisi kukufanyia wewe istihza ama kukukadhibisha kusema wewe ni muongo. Wa inma qasadna al-khawd fi al-hadith wal-la'ib, tulichokusudia ni porojo tu tulikuwa tuzungumza na maneno tu ya mchezo mchezo tu, hatukukusudia kuwa tukufanyia istihzai wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kuambia qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, sema kuambia mlikuwa mkimfanyia maskhara Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake. Hamkupata kingine cha kufanyiwa maskhara na istihza isipokuwa Allah na aya zake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi, ay qul lahum tawbikhan lahum ala istihzaihim, waambie ukiwa wawakemea kwa istihzai walioifanya. Walkhitabu linnabii sallam, na hapa anayeambiwa awaambie ni mtume sallam, inna udhrakum hadha lan yughniya ankum min Allahi shay'a, udhuru wenu huu hautawafaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ndiyo hali ilivyo. Watu wengi sana hufanya istihza na maskhara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanapokatazwa sema sikukusudia mimi kuidharau dini, wala sikukusudia mimi kuifanyia mzaha dini. Na mimi nitataja baadhi ya yale ambayo baadhi ya watu wayafanya ambayo matamko yake waliyadhu billah ni sababu ya kuwatoa katika Uislamu. Tizama katika jambo la istihza, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wale mabwana waliofanya istihza, kama tutakavyoona mbele katika kile kisa ambacho ni sababu ya kushuka hii aya. Allah aliwaambia la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru leo, msitafute udhuru nyingi. Qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru tayari baada ya kuwa mmeamini, tayari mshatoka katika Uislamu. Kwa udhuru wao haukuwafaa chochote, walikuwa wakifanya maskhara na Mtume sallam na masahaba wake kama tutakavyoona hapa mbele. Kisha wakatoa udhuru, inma kunna nakhudhu wa nal'ab, zile ilikuwa mporojo tu, usizichukulie, tulikuwa tufanya mchezo tu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hamkupata nyinyi cha kufanyia istihzai na mzaha, ni Allah na aya zake na mtume wake. Na mifano kama hii leo ni mingi. Kwa mfano istihza na sha'air za hii dini, nyote muona inapofika kwa mfano, inapokaribia Eidul Adha, watu watumiana mapicha. Kwa mfano mbuzi wamekaa juu ya miti, kisha waandika pale kama wazobonzo, hatushuki mpaka Idi ishe. Kisha yule unayemtumia acheka, haha. Wewe unayetuma na wewe unayetumia ukaridhia, nyote wawili tayari mmekufuru. Hii aya iko wazi kabisa. Wewe unayetuma kufanya istihza na hii shaira, na yule anayepokea akafurahia lile jambo na kucheka, nyote wawili mmefanya istihza na shaira min sha'airi hadha ad-din, ambao ni udhiya, ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Naeleza mambo ambayo yatokea. Kwa Kuna wakati mkumbuka Ramadhani ilikuwa imekaribia, na kabla ya kuingia Ramadhani ndio watu huanza kushughulika na kutaka kujua mambo ya mwezi. Umeonekana, haujaonekana, kadhi amesemaje, hajasema. Vijana wakarekodi. Mimi nimesikia pia hii. Mimi ni kadhi wa Kenya, kitu kama hicho. Nasema safari nimeahirisha Ramadhani hakuna. Kisha wenzake waimba kitu kama hivyo, hakuna Ramadhani, kitu kama hivyo. Wamshangilia kadhi. Kisha watu watumiana wacheka. Wafanye istihza na kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kama kuna kitu ambacho chamtoa haraka mtu katika Uislamu ni hili jambo la istihza. Kwa nini? Sababu huna udhuru katika kuadhimisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dinu Allah subhanahu wa ta'ala mawdhi'u ta'dhim, ni jambo ambalo laadhimishwa, si jambo ambalo lafanyiwa maskhara. Ama mtu akamwona mtu aweka ndevu akamfanyia istihza na zile ndevu anazoweka, ukawaona wafanyia istihza na kumcheka yule mtu na kumwambia maneno ya kejeli. Mtu akivaa nguo yake juu ya majicho mawili, ukaona aitwa majina balaa balaa. Watu wa vikanzu vifupi vifupi wale muona wajifanya wana misimamo ya dini, vikanzu vifupi vifupi hivi, afanye istihza na jambo ambalo ameliamrisha Mtume sallam. Haya hayapo. Je, wajua anayetamka hivi kuwa shatoka katika Uislamu? Kwa hiyo kuna watu waishi katika hii dunia wakijiona ni Waislamu, kisha kesho akhira wakajiona ni mukhalladina fi au mukhalladuna fi nar, wakakaa ndani ya moto wa jahannam milele, wal iyadhu billah. Kumbuka hadithi ya Mtume sallam, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhati llah la yulqi laha balan. Mtu aweza kutamka neno nilalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, hata haliko kwenye akili yake, alitamka tu. Yahwi biha fi jahannam ma baina al-mashriq wal maghrib, atatumbukia ndani ya moto wa jahannam umbali wa baina ya mashariki na magharibi, kwa ajili ya neno. Neno moja laweza kumtoa mtu katika Uislamu. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Neno tu moja. Sasa ikiwa hali ni hii nzito, mtu kweli kufanya maskhara na dini yake, akawa jambo la dini alifanyia istihza, wala hajali mtu. Mwanzo watu hufanya mzaha sana na masala ya pepo na masala ya moto. Ukija kwenye ibada ya haji ndio hadith wala haraj. Si ndio haya haya aliyopelekea mama bwana, tuko safarini, kwa hivyo tuzungumza maneno ambayo yatatukatia ile njia yetu sionekane ndefu. Piga story kidogo, hasa ndio watu utaona basi yule fulani unamwona bwana ankwenda kutupa vijiwe kule, shetani anambia hata wewe pia, wewe si rafiki yangu wewe. Ah, ni mtu afanye istihza alafu wenzake wakawa wacheka. Subhanallah, haya maneno anayozungumza mtu hajui ni kufur inayomtoa mtu katika Uislamu, mukhrij min al-millah wal billah. المعنى الإجمالي للآية، يقول الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى أمwambia mtume wake صلى الله عليه وسلم، ولئن سألت هؤلاء المنافقين الذين تكلموا بكلمة الكفر استهزاء، ukiwauliza hao wanafiki waliozungumza neno la kufr kwa istihza, فإنهم سيعتذرون بأنهم لم يقصدوا الاستهزاء والتكذيب، wao watakupa udhuru, watasema hatukukusudia sisi kufanya istihza au kukadhibisha. Wa inma qasadu al-khawd fi al-hadith, Makusudio yao ni tuporojo tu wamezungumza katika maneno aliyozungumza. Fa akhbarahum anna udhrahum hadha la yughni anhum min Allah shay'a. Mtume sallam akawapa habari kuwa huo udhuru mnaotoa hautawasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'tadiru. Nasema watu wamekosa mambo mingi ya kufanywa istihza, wameona dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio ifanyie mzaha. Na leo sijui watu wana ugonjwa gani, watu wapenda sana kucheka nini. Na msione hizi istihza zafanywa na watu wajielewi tu. Hata wakati mwingine mtu daia alingania katika dini ya Allah afanye istihza. Tufanye istihza. Kwa mfano mwanamke kujistiri kisawasawa. Nyinyi mwaweza kuamini kama kuna akhi mmoja anaeleza tukio, amealikwa shekhe hapa hapa Mombasa katika muhadhara wa kina mama. Akifika pale kumewekwa pazia imzuie yeye kuwaona wale wanawake. Akawa yuwalalamika yule shekhe, mimi sijui mashekhe wa aina gani hao, naweza kutoa neno kali hapa lakini na wacha tu kidogo nifunike, wacha nifunike kidogo. Shekhe yasema, mbona mwatuziba tusiwaone wale watu? Sasa tutazungumza vipi hatuoni watu? Kisha waambia wale akina mama, leo mimi ndo ninafungwa ninja. Eti waambia wale istihzaa, tunkuwa sisi ndo tufungwa ninja. Wewe watakia nini wake za watu wewe? Uwachungulie wewe, uwatizame wake za watu. Alafu nani anakuambia ataka kuona sura yako? Ikiwa ni mkweli wewe, hilo neno lako likisikilika si yatosha. Kwani kuna wangapi wanaosikia salafi hii na wazungumza ahli sunna, wazungumza kila waliko, watamani mtu kumuona yule sura yule mtu anayezungumza, hamjui wala hajui sura zake, lakini ndio yamzuia yeye kuikubali ile haki? La, akiisikia ile haki ikubali. Nani hapa amemuona Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwa mfano? Al-Imam al-Mujaddid nani anamuona? Muhammad Abdul Wahhab? Hakuna aliyemuona. Lakini leo sisi tusoma maneno yao, tufaidika kutoka katika ilmu yao. Sura zao si muhimu katika kufikisha ule ujumbe, lakini jamaa wakaanza kufanya istihzaa, kisha waambia wale walioandaa lile jambo, ah, nyi mwisho bana, muntufunga sisi niqabu. Kawafanya istihzaa na niqabu. Huyo ameitwa aje wakumbusha watu. Mwanzo yeye ataka kukumbushwa, yeye mwenyewe ataka kukumbushwa. Wallahu almusta'an. Na hawa ndio wako wengi, haswa ikiwa yule mwingine amkhalifu yeye katika miondoko yake ya kiuzushi, basi atamfanyia istihzai mbaya sana katika jambo ambalo ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wafikia mpaka kufanya istihza na vijana wanaowauliza katika jambo la dini, hili jambo fulani dalili yake iko wapi? Tuona vijana kitu kidogo dalili dalili nini nyinyi bwana dalili. Sasa wafanya istihza na nini? Dalili ni nini? Dalili ni Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafanya istihza na Qur'an na Sunna. Haya yako mengi. Ukisomesha nawaqidhul Islam, kama yule mmoja sema nawaqidhul Islam, nawaqidhul Islam, wudhu hadha, si kwani ni udhu? Nawaqidhul Islam na hebu hili jambo la kufanya istihzai na dini halichangui Uislamu. Uislamu si kabila bwana. Eti ukiwa wewe Muislamu basi utabakia pale pale hata ukafanya jambo la kukuchengua ule Uislamu wako. La, kabila yako ukiwa kafiri ukiwa Muislamu ni ile ile. Lakini Uislamu si kabila. Uislamu huu si kabila. Ukifanya mchezo katika hii dini, ukafanya jambo la kukutoa katika Uislamu, watoka, wala ubaki katika hii dini. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na ina mipaka yake. Kwa vijana tuchungeni sana, chungeni kufanya istihza na dini. Ni jambo la hatari sana ambalo leo limeenea katika mujtamaa.
Chungeni, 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 asikutumieni mtu ujumbe wa istihza mukacheka mkaridhia mkaingia katika hii hukumu. Sababu unaweza kusema lakini mimi sikutuma, lakini ulipokea, hukumkataza yule mtu, na wewe ukaridhia lile jambo, ukacheka, ukafurahia, na pia pengine ukamwambia na mtu angalia hawa wasema hivi na hivi, kisha watu wacheka. Na wengine hufanya na tamthilia haswa, kama wale wanaofanya tamthilia kuhusu ahli sunna. Ameingia katika gari, unaona yatumwa hivi clip, taxi, yule taxi driver atakuvuta sigara, eti amzuia. Wao wote wawili wafanye istihza na dini, si ati huyu atetea sunna. Hal wujida hadha fi zaman ar-rasul, hii sigara ilikuweko wakati wa Mtume sallam? Ambia la, akid la. Akaichukua akaitupa, akawasha nyimbo. Hal wujida hadha fi zaman ar-rasul? Qala akid la. Kazima ile nyimbo. Eti sasa yule sasa ataka kumlipiza huyu, akamwambia hal wujida sayara fi zaman ar-rasul, je, kulikuwa na gari wakati wa Mtume? Yule akamwambia la. Akamwambia enzil, shuka kwenye gari langu, akafunga mlango. Si muone picha. Huyu afanye istihza na ahli sunna katika kukataza bid'a, lakini kwa ajili ya upumbavu waliokuwa nao hawa watu, wao wadhania kuvuta sigara na nyimbo ni bid'a. Yale ni maasi, yale ni maasiya ambao Muislamu yoyote wayakataza. Bid'a wanaokataza ni wale Waislamu wa kikweli, wale Waislamu wale na Uislamu ule wa Mtume sallama, wale ndio wakataza bid'a. Na jambo la maasi Muislamu yoyote walikataza. Na huyu upande wa pili, huyu ataka kufanya istihzana ahli sunna kuwa badala ya kutembea na magari na nyinyi basi simtembee na ngamia na punda. Na huyu pia kwa upumbavu wake asifahamu kuwa bid'a si katika mambo ya dunia, bid'a ni katika mambo ya dini. Na sisi tuliwaambia zamani watu wa bid'a, badala ya kuvumbua katika dini mngevumbua katika dunia. Nyinyi hata kiribiti pia mmeshindwa kuvumbua, lakini mwataka kuvumbua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa wafanya istihza na dini ya Allah, kisha watu watumia na clip, kisha watu wacheka, wafurahi, waona maneno kuchekesha. Na si kweli ahlu sunna hawako hivyo anavyojifanya huyu katika tamthilia. Lakini nasema ni mambo ambayo yako na yataendelea kuwepo. Lakini tufahamu kitu kimoja, ukifanya hivyo watoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa hii aya, wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. مناسبة الآية للباب أنها تدل مع ما بعدها على كفر من هزل بشيء فيه ذكر الله أو الرسول صلى الله عليه وسلم أو القرآن. مناسبة وهي آية kutajwa katika mlango huu ni kwa hii aya ni dalili na hadithi itakayokuja baada ya hapo juu ya ukafiri wa yule mwenye kufanya istihza na chochote ambacho kina utajo wa Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'ani. Ukamwona mtu aisoma Qur'ani kwa mchezo mchezo. Kuna watu neno la Qur'ani alichukua kisha afanya istihza nalo. Mtu kamwona achukua neno la Qur'an alifanyia istihza. Na hii ndiyo kama mfano wa mmoja katika immatu salaf, akamsikia mwenzake akimuita mwenzake kumwambia, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, qala qulu lihadha an yuslima faqad kafara. Huyu mwambieni asilimu tena, ashakufuru huyu, afanye istihzaa na Qur'an, ashakufuru. Na leo wangapi wanafanya istihzaa na aya za Qur'an? Wangapi? Bali wengine hufanya mpaka katika tamthilia zao. Kama kule Yaman wakati mmoja tuko kule, jamaa wafanya tamthilia, ama hizbi wanatabu wao, Yani dini kwao si kitu adhimu hivyo, yani kitu cha kawaida tu. Ukamwona zungumza alhaakumut takathur hatta zur zur zur, alafu jifanya peleka gari. Hadha kufur, kufur billahi alazim. Hii ni kufur wallahi ya kumtoa mtu katika Uislamu. Kisha watu wamekaa jamahir Waislamu wamekaa wacheka, wacheka. Sasa hii kitu cha kuchekesha hiki. Yani wasijue kuwa wale wanaofanya hivyo wamekufuru, na wale wanaoridhia jambo la kufanya istihza na Qur'an pia wakufuru, waliyadhu billah. Na mifano kama hii ya kufanya istihza na dini ya Allah iko mingi sana, mingi sana, mingi. Na nasema pia wengine ambao wajinasibisha na da'wa pia wafanya mizaha katika dini. Wakati mmoja watu walivyokuwa wazungumza kuwa jua likishuka watu wafuturu, shafika wakati wa iftar. Lile jambo sijui kwa nini mwanzo lilikuwa na uzito kidogo kwa watu kulikubali, lakini kwani kuwa huwa watu wafuturu wakati gani? Sijui likishuka, min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurub ash-shams, somu wafungwa wakati ule. Hapa Makadara hapo kwenye uwanja pale, ilikuwa nafikiri kabla ya kila Ramadhani kuna mihadhara huandaliwa pale na stage ikawekwa, mashekhe wakaitwa wakawekwa pale. Wajua ukiitwa shekhe wewe, yalla ndio imezoeleka huku kwetu, lakini kila mahali na istilahi yao. Sudani mpaka punda pia uambiwa ya sheikh, akasukumwa hivi atembee, naitwa ya sheikh. Sasa sijui hao wa aina gani, lakini tuseme sawa. Kaja pale wakaulizwa swali kuhusu hili jambo la kufuturu jua likishuka, sema kadha wa kadha, maneno yani akazungumza kama kuliviringa lile jambo. Kuna mmoja katika ikhwa alikuwa pale akamwambia kuna hadithi kwa Mtume sallam alifuturu, sahaba akasema lau kama mmoja wetu atapanda juu ya ngamia akalichungulia lile jua angeliona. Yani kuonyesha namna gani Mtume sallam alikuwa akifuturu upesi pindi jua linapotua tu. Sasa siajibu ile swali, hii hadithi sahih. Akasema itabidi hapa Mombasa tutafute ngamia sasa tuwapange tuanze kuwapanda kutungulia jua. Yani wafanye istizana nini na hadithi ile ya Mtume sallam aliyotajiwa, ndio sahaba alieleza. Akawa mtu afanye istiza, kisha watu wakacheka. Wallahi watu wakacheka. Mwanzo akina mama maskini ndio huwa wacheka wakitolewa visa vya kuchekesha chekesha na maneno ya kuchekesha, wacheka maskini. Sasa huyu bwana kwa ile haki aliyozungumza akasikia dhiki, akamwambia shekhe, nimekusikia lakini nafikiria wewe ulikuwa wafurahisha hao wanawake waliokuwa hapo na washafurahi bwana, lakini wafanye istizai na hadithi. Kama ni wanawake wafurahisha sawa bwana, washafurahi. Hebu fikiria yule shekhe baada ya hapo atakuwa bwana, mbona waniaibisha bwana, wasema mimi nafanya hivi na hivi. Yani wewe una haki ya kufanya istihza na sunna ya Mtume sallam, lakini mtu hana haki ya kufanya inkar kwa mchezo unaofanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wachunge. Haimaanishi ukiwa wewe una nafasi ya kuzungumza mbele ya umma ndio una haki ya kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya أن الاستهزاء بالله وآياته ورسوله كفر ينافي التوحيد. Kufanya istihza na Allah na aya zake na mtume wake ni kufru inayokwenda kinyume na tauhid, inayokanusha tauhid. ثانيا أن من فعل الكفر وادعى أنه لم يعلم أنه كفر لا يعذر بذلك. Yoyote mwenye kufanya jambo la kufru kisha akadai kwa uongo kuwa hakujua kuwa lile jambo ni kufru, udhuru wake haukubaliki katika hii dini, sababu yuwajua ni madai tu, yuwadai kuwa alikuwa hajui, kama walivyofanya wale wanafiki Tutakazungumza huko mbele biidhnillah. Wujubu ta'dhimi dhikri llahi wa kitabihi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wajibu wa kuadhimisha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuadhimisha kitabu cha Allah na kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa Mtume salama hafanyiwi istihza, Mtume salama hafanyiwi istihza, wala kitabu cha Allah hakifanyiwi istihza. Allah subhanahu wa ta'ala hafanyiwi istihza subhanahu wa ta'ala. Tafuta vitu vingi vya kufanya istihza, ifanyeni dhihaka wenyewe kwa wenyewe huko na nini, lakini si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. أن من تلفظ بكلام الكفر كفر ولو لم يعتقد ما قال بقلبه. Mwenye kutamka neno la kufr kama istihza, hata ikiwa ndani ya moyo wake haitakidi hivyo, lakini ametamka neno la kufr, ATAKUFURU. Sababu sisi hatutaki kujua kilicho katika moyo wako. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja kilicho katika nyoyo zao, antaja yale maneno waliyozungumza ya kufr. Wala qad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kwa neno waweza kulitamka wewe ikawa ni sababu ya kukutoa wewe katika Uislamu, wal iyadhu billah. Usifanye istihza na dini ya Allah, tafuta vingine vya kufanyia istihza, sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.